Jana bwana mnyama aliunguruma pale Meja Jenerali, na mara tu baada ya pale Ahmed Ally kama kawaida yake alizungumza, alisema kwamba tulipoachana na Pantev mara moja tu tulianza mchakato wa kutafuta kocha mpya, na mpaka sasa kuna baadhi ya maombi kutoka kwa walimu wa ndani na walimu wa nje na hata ambao hawana kazi na wao pia wamekuja kuomba kuifundisha klabu ya Simba.
Ndani tena.
Hivyo mashabiki wawe na subra. Baada ya mchezo wa Jumapili wachezaji wataenda kupumzika, na baada ya hapo, kabla ya kurejea, tayari kocha atakuwa amepatikana. Baada ya mechi mbili, hatimaye Simba imeonja ushindi siku ya jana. Shida ilikuwa ni kocha ama wachezaji?
Usiseme hatimaye bwana.
Si baada ya kukosa matokeo kwenye mechi karibia mbili tatu.
Betha, hapa kuna timu imecheza mechi 5.
Sasa wewe huko hatujafika.
Yaani watu wamecheza mechi 2 wamekosa ushindi unasema hatimaye.
Na hapo Betha kwenye Simba baada ya kumfukuza Pantev, Romain Folz aliposti picha.
Aliposti picha au ndo wao wanaosemea Ahmed Ally ambao wako nje?
Inawezekana
Kaposti picha Romain Folz anasemaje?
kaweka mpira, kaweka kama na chaji fulani, kama ina, yani chaji kama vile ina chaji sasa, yani muda wote ndege inaweza ikafanyaje, ikapaa angani.
Ndio Romain Folz.
Kulikuwa kuna mpanzo wa Pantev na mpanzo wa Matola jana.
Mimi nafikiri ni mapema sana kusema kitu chochote. Matola kwa sababu alikuwa sehemu ya timu. Nafikiri badiliko pekee ambalo amelifanya jana kumwanzisha Sowah na ndugu yetu Bwana Budo kuanzia benchi jana. Lakini pia mabadiliko mengine alikuwa ni kuanza kwa Kagoma.
Bajaber.
Yes, kwa sababu Kagoma chini ya Pantev alicheza mechi hii moja.
Moja.
Tena mechi dhidi ya JKT Tanzania.
Na hata Sabu wa kuwepo.
Na mechi nyingine nakumbuka aliocheza ilikuwa ni mechi dhidi ya Nsingizini, mechi ya pili baada ya kupata ushindi wa goli 3. Kutokea hapo Kagoma alikuwa mchezaji wa mazoezi na benchi. Na siku nyingine hata kucheza hata benchi kwenyewe akawakai.
Umegundua kitu kingine pia? Umegundua kitu?
Kipi?
Mechi ya mwisho Rushine alitoka kipindi cha pili. Mechi ya jana hakuwa kwenye kikosi.
Na nimeulizia kwa sababu ilikuwa yani mimi nimechelewa kuiona mechi. Unakumbuka changamoto nilikuwa nayo jana?
Yes.
Nakuja naangalia mechi, akawa nimeangalia lineup ya Simba, sikumuona kwenye wanaoanza mpaka ambao wako benchi.
Benchi.
Lakini kupenya penya kwangu nikaulizia, nikamwambia huyu mtu hata mechi ya kule alitolewa kwa sababu alikuwa na majeraha. Ndio maana alitolewa. Lakini sasa okay, Rushine sasa hivi acheze na anacheza nani? Chamu.
Chamu yuko na mtaalam nangu hapo.
Nangu.
Wanapiga piga tu, lakini nisikilize bwana, wanapiga piga lakini pale Sterling
Na wana mechi na Azamu alafu.
Wamekeep clean sheet.
pote ya pote pale Sterling katika ulinzi ni bwana Rushine.
Na pengine tutamuona kweli kwenye mechi ya Mzizima Dabi.
Huenda kawepo kwa sababu hayakuwa majeraha ambayo ametolewa kwa nini kwa na Machela, unajua?
Serious.
Haya inategemeana. Unajua ukubwa wa jeraha sio mpaka utolewe na machela. Yaani inawezekana tu ukatoka tu kikawaida hivi ukafika sehemu labda ukatonesha sehemu ambayo uliokuwa umeumia.
Of course. Kwa Matola jana hajafanya mabadiliko. Mabadiliko makubwa ni hapo kwa Kagoma kuanza na kwa nani? Na kwa bwana Sowah.
Bajaber. Na Bajaber pia.
Na Sowah hapo ni kumuumbua tu mwalimu aliyepita bwana meneja Pantev. Mimi huwa nasemaga Sowah ndo, yes, Sowah, yani ukimweka Sowah nje, magoli umeweka nje.
Mbona kumuumbua?
Yani Sowah ukimpa nafasi atakushona tu Beth.
Yaani na kitu pekee ambacho kwenye hizi timu zetu hizi ni riski sana kucheza pasipokuwa na mshambuliaji. Yaani huyo utakayemtumia kama kivuli awe na uwezo kweli wa kufanyaje, wa kufunga hiyo nafasi.
Kwa kutimiza haya majukumu.
Na ndio maana ukiangalia kwenye miaka hivi karibuni hao watu unawahesabu, unamhesabu Azizi, unamhesabu nani?
Fei
Faisal Salum.
Faisal Salum.
Lakini kuna kitu kimoja, Simba ilishai kupitia nyakati inacheza na washambuliaji wawili kwa wakati mmoja.
Wawili.
Kipindi cha kocha alikuwa anapanga 3-5-2.
Ate
Mbele unamkuta labda yuko John Bocco pamoja na Meddie Kagere.
ama Chris Kope Mushimba.
Moshi Mugalu.
Sabu unamkuta kuna mtu kama Chris Kope Moshi Mbamuga, mmoja kati ya washambuliaji wangu bora ambao nimewashuhudia pia kwenye ardhi ya Tanzania. Kwa hiyo iangalie Simba hiyo.
One of the best.
Yaani kuna Kagere, kuna Bocco, sawa.
Kuna Mugalu.
Nje kuna Mugalu. Umeshanisoma?
Nakusoma.
Sasa kutokea kwenye mabadiliko hayo mpaka sasa hivi, yani Simba striker awe Joshua Mutale. Yaani lazima watu pia waanze kuwa na doubt pia na IQ ya mwalimu katika namna ya kuweza kufanyaje, kuweza kuianalyze game anaoenda kwenda kufanyaje, kwenda kukutana nayo.
Yani kabisa kabisa kabisa. Alafu sasa ngoja nikwambie kitu Juma. Mimi unajua alichokuwa ananichekesha Pantev.
Mwalimu unaweza kuwa na plani zako, lakini hiyo plani ushaitumia mara moja, mara mbili, mara ya tatu,
Mara ya pili
Imegoma.
kwa unaendelea nayo
Na waandishi pia wanakuuliza swali, kwa nini unatumia hivi?
eh?
Yaani ina maana inabidi wewe ufanyaje?
ushtuke.
Ushtuke. Lakini kwenye mechi ya jana nilichokiona pia, Jean Charles Ahoua anatakiwa apewe wake up call. Yaani kama of course msimu uliopita akafanya kazi kubwa, lakini kuna mechi zingine tulikuwa tunaziona Simba wanacheza na Simba wako maji ya shingo, impact ya Jean Charles huioni.
Au
Lakini kwa msimu huu kila kocha alienda pale Simba hana ile msalia mtume. Yaani unacheza kutokana na performance ambayo uko nayo.
umeionyesha.
Jana pia dakika ya 60 tu ameitwa, ameenda kwenda kufanyaje?
Nje.
Kupumzika. Kama mchezaji mkubwa lazima wewe uchukue na uangalie kwamba namna gani ambavyo anatakiwa kuweza kusurvive kwenye timu.